Ahlan wa sahlan mpenzi mtazamaji, na kukaribisha rasmi kwa moyo mkunjufu katika meza yetu ya Switch Darubini, ambapo nimekuandalia taarifa za ughaibuni na humu nchini zilizotendeti na zenye ufasaha. Kwa wale wanaonijua wananiita Mariam Mjahid na mfasiri wa lugha ishara ni Teresia Wachira. Karibu. Habari tulizozipa kipaumbele ni kuwa aliyekuwa askofu wa kanisa la Kianglikana katika nchi ya Afrika Kusini, Desmond Tutu ameaga dunia. Tutu amefariki akiwa na umri wa miaka 90. Kwenye ujumbe wa vyombo vya habari, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ametaja kifo cha Tutu kama pigo kubwa kwa taifa hilo ambalo limewapoteza majangina wengi waliopigania uhuru wa nchi hiyo katika miaka za hivi karibuni. Hayo yakijiri, chombo cha anga za mbali cha thamani ya dola bilioni 10 cha James Webb kimeondoka duniani kuelekea anga za mbali na kinatarajiwa kuonesha nyota za kwanza zinavyoangaza dunia. Chombo hicho kilibebwa na roketi ya Ariane kutoka kituo cha anga cha Kourou kwa Kifaransa, Guiana. Timu ya kuteleza kwa kasi almaarufu skating iliyoanzishwa na bingwa dunia kaskazini mashariki mwa China inawasaidia vijana wengi wenye ulemavu kukumbatia michezo huku wakiimarisha nguvu zao za kimwili na kiakili. Hebu tazama jinsi vijana hao walio na ulemavu walivyokuwa na uweledi wa kuteleza. Robert Oma anaarifu zaidi. Taarifa hiyo inatamatisha taarifa zetu za Switch Darubini, na kabla sijafunganya virago vyangu, hebu mtangazaji ni kuwa mtangulize Mungu kwa kila hatua unayopiga maishani, sababu nyuma yako hakosekani mtu mmoja anayetarajia uangukaji wako na usiinuke tena. Pia fahamu kuwa kila kitu chochote kinachofanyika maishani mwako ni kadar, yani ni mpango wa Mungu. Usikate tamaa, bali shukuru Mola wako. Ukiniita Mariam Mjahid nitaitika. Naye mfasiri wa lugha ishara ni Teresia Wachira na mzalishaji wa taarifa hizi ni Najma Nur. Kuwa na wakati mwema. Kwa heri.